Ya hadhara inatuunganisha Watanzania. Tunakusanyika kwa dini zetu mbalimbali, kwa makabila tofauti, tunakusanyika kwa rika tofauti. Kwa miaka 7 tulinyimwa haki hiyo. Kama kuna kitu kibaya unaweza kumfanyia binadamu mwenzako ni kumnyima uhuru. Hao walioamua kunyima Watanzania uhuru wa kukutana kwa miaka ile wamefilisiwa. Miaka 7 tumepita ndani au chini ya bonde la uvuli wa mauti. Lakini tunamshukuru Mungu, kila chenye mwanzo kina mwisho. Na Mungu wetu mwenye mapenzi makubwa na binadamu ana njia mbalimbali za kufikisha ujumbe wake. Sasa Mungu huyu ndio aliruhusu tukutane leo. Nimemwona mjelajela mwenzangu hapa ambaye amepigwa maisha. Mimi nilipigwa ugaidi, simlisikia. Lakini nawashukuru sana wote mlisema Mbowe sio gaidi. Na nilipotoka gerezani nikaenda kukutana na Mheshimiwa Rais. Nikamwambia Mheshimiwa Mama Rais, nchi hii inahitaji haki. Kwamba haki ikitolewa amani itapatikana. Wewe kama rais wa nchi na mwenyekiti wa chama kinachoongoza serikali CCM, zungumza neno haki. Sisi wa Chadema tuzungumze na tuhubiri neno haki. Taifa hili lisimame kwenye haki, haki mahakamani, haki kwenye biashara, haki kwenye uchaguzi, haki kwenye siasa, haki kwenye maisha yetu, kila mahali, kila mmoja apewe haki yake kama binadamu mkamilifu. Tukakubaliana kwa msingi, nikamwambia sasa tufanye maridhiano, na katika kufanya maridhiano mojawapo ya haki ya msingi tujenge taifa lenye demokrasia.
Tumeambiwa hapa mna ujenzi wa ofisi ya chama. Tunaomba sana muendelee kuchangia ofisi hiyo.
Waaga kwa mara nyingine. Asante.
Shukrani sana. Tunaomba sasa msafara wa mwenyekiti uweze kuondoka kwa sababu ratiba yetu ni ngumu.